Hii nafasi. Mume wangu alienda kwa mtu akazima hela, akamlipa hela yote, akawa wamekubaliana kuwa na hela ya riba, lakini pia kwenye ile hela kulikuwa na hela ya mtaji na riba. Alifanikiwa kumlipa hela yote, ikabaki hela ya riba shilingi milioni 5. Baadaye akakwama kwenye shughuli zake, akamfuata yule mtu akasema, nimekwama, ninaomba unisaidie. Akasema nitakupa muda. Baadaye yule mtu alimpeleka mahakamani, akasema riba yangu imezaa, imefikisha milioni 25. Akasema hivi sina uwezo milioni 25. Badala yake mahakama
Waliandikishana. Waliandikishana.
ndiyo. Akasema ndiyo.
Wakapeana na mkataba. Mkataba kwa unasemaje?
Baadaye wakapeleka,
Mkataba aliosaini mume wako wakati anachukua pesa yule mtu, unasemaje?
ulikuwa kurudisha pesa yote na pamoja na riba ya milioni 5.
Na asiporudisha hiyo pesa yote anafanyaje?
Ilikuwa asiporudisha hiyo pesa, walikubaliana kwamba atarudisha pesa, lakini hawakuambia kwamba asiporudisha pesa kitakuwaje.
Ule mkataba unao?
Ndiyo.
Naomba utupatie afu tupate mtu mmoja asome. Mimi nachotaka pia sasa, jamani, hapa tumeomba atoe mkataba tuusome. Bango nasoma au nisome mkataba? Jamani, Mbozi vipi? Lazima ufahamu kwamba ukipewa nafasi ya kuongea, ungepata fursa ya kuongea, ungetamani usikilizwe na upewe majibu yako, si ndio? Sasa kama unavyotamani wewe ufanyiwe, tamani basi na mwenzako atendewe hivyo. Haitakuwa na maana unasikiliza watu 10 alafu unajibiwa wawili unaondoka. Twende mmoja baada ya, anasema ni heri kukawia.
Mheshimiwa Samani, sijaona kwa haraka mkataba, ila na hukumu ya kesi ya mahakama ya mwanzo tulipoenda.
Sisi hatuwezi kuelewa hukumu kama hatujaelewa makubaliano. Kwa mkataba hauna ule aliosaini mume wako.
Sijauona mheshimiwa.
Haya basi wewe inabidi nikuachie DC.
Sawa, asante.
Sawa?
Asante.
Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Mbozi hapa, pia huyo aliyekopesha lazima, yuko wapi? Yupo hapa. Yule aliyekopesha na kuweka na riba lazima iwe ni kampuni iliyosajiliwa na inatambulika kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu hilo jambo la lenyewe lazima tuelewane. Hapa nilitaka niupate ule mkataba tuupitie, na mimi kwenye timu yangu na wanasheria kibao tu. Wako vijana wazuri wameamua kujitolea, wako kwenye msafara huu. Tena wana law firm zao kubwa tu. Na washawahi kumgaragaza mwanasiasa mmoja hivi wa chama fulani hivi. Kwa hiyo nitamani waupitie ule mkataba, alafu pale tutagundua aliyekopesha naye ana sifa za kukopesha, aliyekopesha naye ana mamlaka yapi ya kuweka kiwango cha riba, aliyekopesha naye analipa kodi serikalini, na makubaliano yao ya kwenye mkopo ukishindwa kulipa hatua gani ifate. Alafu tunaangalia wakati wanaingia huo mkataba walikuwa na uelewa pamoja au walikuwa under influence. Alafu mwishoni tunaamua, si ndio? Mambo haya bana marahisi sana kama Roho wa Mungu yuko ndani yako.